Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi amenituma niwaambieni, miradi yote inayotekelezwa katika Wizara ya Uchukuzi sharti izingatie muda. Hakikisheni kama mradi unasema ni miezi 6, basi ikamilike ndani ya miezi 6. Serikali haiko tayari kuvumilia uzembe, sababu sababu, visingizio. Wananchi wanategemea uwanja wa ndege utakamilika ndani ya miezi 6 au mwaka mmoja, inafika miaka 2, maneno maneno tu. Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi amenituma na ameniagiza nisimamie, na mimi naamini taasisi hii itakuwa kinara katika kuonyesha mfano ulio mzuri. Lakini pia kwenye miradi sharti izingatie thamani ya fedha, kiwango cha fedha zinazotolewa kiendane na thamani ya mradi unaotekelezwa. Lakini nawasihi na nawaomba muendelee kusimamia usalama kwenye viwanja vyetu. Usalama kiwe ni kipaumbele namba 1 kama mnavyofanya, kasi iongezeke zaidi ili watu waone fahari kuja kwenye nchi yetu, kutumia viwanja vyetu, usalama wa watu wetu, usalama wa mizigo na kadhalika. Kumekuwa na maneno maneno hapo katikati, na naomba mfuatilie. Kuna baadhi ya watu mara mzigo huu umekuwa misplaced, mara umepotea, mara hiki ukifuatilia upati. Nafikiri malalamiko mmeyasikia. Hebu tuya reduce wale wote wanaohusika na mambo hayo, kama wako ndani ya management au ndani ya mfumo wenu, wachukulieni hatua mara moja, kwa sababu kufanya hivyo wanamhujumu rais. Yaani wewe ukifanya kitu cha hovyo hapa uwanjani, mwathirika nani? Kiongozi wa nchi ndiye mwenye dhamana ya taifa letu. Kwa hiyo maana nilisema na hilo na kadhalika. Lakini tunapoendelea kufanya uboreshaji, niwapongeze sana. Nimeona kazi kubwa ambayo mmefanya. Alikuwa ameeleza mwakilishi hapa wa mkurugenzi wa mambo ambayo tumeyafanya ikiwemo huduma ya VIP Mwanza. Tumeshaanza kuitoa eh? Ndio. Mimi nawapongezeni sana. Endeleeni kuexpand hivyo hivyo na maeneo mengine ili tuweze kuboresha viwanja vyetu kwa nguvu kubwa zaidi. Lakini na pale Mwanza kuna hoja pale wanajenga watu wa Mwanza kwamba ukiingia VIP ukimaliza wakati wa kutoka, mfumo wa kulipia hauko friendly, unakwenda kupanga foleni. Sasa kiongozi anawahi ziara, mmemweka sehemu nzuri VIP, wakati wa kutoka inabidi asubiri ziara, asubiri mfumo rasmi wa kawaida mpaka aje kutoka kule, ziara imeshaisha. Sasa hebu wekeni mfumo mzuri, najua ni kuboresha tu. Kwa hiyo ni jambo jema sana, mimi nawapongezeni sana. Lakini pia niwapongezeni sana kwa ubunifu. Nimepewa taarifa kwamba sisi tunafahamu hapa kwamba uwanja wetu wa ndege wa hapa unatumia taa za usiku, lakini pia Mwanza mmeshaanza, Tabora nimeambiwa mmeshaanza, na Songwe sio, na Mtwara. Na juzi Mheshimiwa Waziri amezindua pale wapi? Dodoma. Niwapongezeni sana. Watu wamesubiri sana Dodoma taa za usiku. Ripoti yenu inaonyesha kama Dodoma ni kiwanja cha 4 hivi, sio? Kwa kuhudumia watu wengi, cha tatu, cha nne. Cha nne. Lakini nakuhakikishieni tukipaboresha Dodoma kinaweza kuwa kiwanja namba 2. Kinaweza kabisa. Kwa sababu population ya Dodoma imekuwa maradufu zaidi. Miaka 5 nyuma inawezekana watu wakawa wazidi 100,500,000, leo wako 3 million plus. Kwa hiyo wanaongezeka na wengi ni watu wa income fulani. Katika watu milioni 3 una uhakika kabisa hata watu 100,500,000 wanaweza kupanda ndege. Sasa endeleeni kuboresha zaidi. Niwaombe sana maeneo ya kimkakati mkamilishe taa za usiku. Namba 1, pelekeni taa za usiku Arusha na Iringa. Kwa nini? Nchi yetu ni ya pili kwa vivutio vya utalii duniani baada ya Brazil. Na ukizungumza utalii wa nchi hii 80% ni kaskazini. Na ukizungumza kaskazini, lango la utalii ni Arusha.
Lakini mi naomba hata kama kuna reallocation, hebu fanyeni baada ya Disemba. Arusha lazima iwe na taa za kuongoza ndege za usiku. WASHENI TAA ARUSHA, ni jiji la kitalii. Lakini the same IRINGA. Pale tumefanya investment kubwa sana. Kwa hiyo moja, tuwafuatie TANROADS wakamilishe. Lakini mbili, ile ni lango la utalii pia. Utalii ni sekta ambayo inatuingizia fedha ambazo yani haufanyi kazi yoyote wewe. Mtu anaenda kuona wanyama ambao Mungu amekupa, anaondoka. Kazi yako wewe ni kuandaa facility tu. Anavyoshuka pale airport, mazingira yawe ni mazuri, na tumeendelea kuambia na wenzetu baadhi ya vyombo. Ukifika Nairobi, ukifika pale Namanga, mpaka unafika Nairobi, haukutani mikono mikono kila wakati, paki hapa, paki hapa. Lakini sisi tulikuwa kwa nyuma, sisi sasa hivi changamoto ilivyo. Ukifika Kia mpaka anaingia Arusha mtalii amesimamishwa na askari zaidi ya mara 10. Taratibu wa hovyo kabisa. Nafikiri sasa hivi hoja imeanza kurekebishwa. Na wewe jiulize, rais wa nchi anaamua kuigiza kwenye Royal Tour. Yaani anaamua mwenyewe kuigiza, anaacha utukufu wake wote, anaamua kuwa mwigizaji ili kuvutia wazungu waje. Halafu wazungu wanakuja, mtu mmoja pale baba analeta usumbufu sio kwa sababu za msingi. Maana yake nini? Kazi ya wasaidizi kama sisi ni kuelewa maono ya rais, ni kuelewa maono ya mwenye nyumba, anataka nini, tufanye nini. Ukiona rais anaigiza Royal Tour, halafu sisi hatuboreshi miundombinu yetu, hatuweki taa, au wenzetu wana mkono sio ya viatu anaomba mkono ya viatu anaomba, maana yake hajamuelewa rais. Na kazi yetu ni kumshtaki mtu kama huyo kwa rais kwamba tunadhani huyo anakukwamisha. Arusha, hebu kamilisheni taa za usiku. Lakini pia niendelee kuwasihi kukamilisha feasibility study kwenye ile Njombe kwa sababu ya perishable goods, parachichi pamoja na mazao mengine tuweze kuwasafirisha. Lakini tunayo majengo mengine kama Songwe na Arusha, sijui yako hatua gani, lakini taarifa niliyopata ni kwamba yako asilimia mahali pazuri zaidi, na kuagiza mkurugenzi, hakikisheni yanakamilika by December mwaka 2023. Tupeleke pale, tukishakamilisha tufanye uzinduzi, yaanze kutoa huduma.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa mwaka wa fedha wa 23/24 tunayo miradi ambayo tumepanga kuitekeleza katika kipindi hicho. Mradi wa kwanza ni mradi wa uendeshaji wa jengo la tatu la abiria ambao tumeutengea shilingi bilioni 13.3. Tunao mradi wa uboreshaji na upanuzi wa jengo la pili la abiria Jenia umetengewa shilingi bilioni 5. Tunao ukamilishaji wa jengo la abiria na miundombinu yake katika kiwanja cha ndege cha Mwanza shilingi bilioni 7.2. Tunao mradi wa usimikaji wa mfumo wa taa za kuongozea ndege kiwanja cha ndege Arusha una bilioni 7.1. Ujenzi wa jengo la kuongozea ndege control tower na miundombinu yake katika kiwanja cha ndege cha Bukoba, mradi huu umetengewa shilingi bilioni 3. Tunao ujenzi wa jengo la abiria na miundombinu yake katika kiwanja cha ndege cha Mtwara, una bilioni 7.3. Tunao ununuzi wa mtambo wa zimamoto kwa ajili ya kiwanja cha ndege cha Arusha una bilioni 1.5. Tunao upanuzi na ukarabati wa kiwanja cha ndege cha Lindi umetengewa milioni 700 na ukarabati na upanuzi wa kiwanja cha ndege cha Moshi umetengewa bilioni 2. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuwasilisha mpango na bajeti kwa mwaka huu wa fedha 23/24, naomba sasa kuhitimisha taarifa ya utendaji ya TAA. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, TAA tunaendelea kuthamini ushirikiano tunaoupata kutoka serikalini, kutoka kwa bunge na wadau wote, lakini vile vile itaendelea kutoa ushirikiano zaidi ili iweze kutekeleza mipango na bajeti katika kuboresha miundombinu na huduma za viwanja vya ndege nchini.